اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني لك الخير كله. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. ثم نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi chako ndugu mtazamaji ni Fiq'hul Muyassar. Tunaendelea kukieleza kwa ufupi Fiq'hul Muyassar kwa lugha ya kikwetu, kwa sababu chenyewe kimeandikwa na maulama ambao kwamba si wa lugha yetu na kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, Fiq'hul Muyassar, na ni kitabu muhimu sana kwa mtu kukifahamu, kwa sababu ndiyo asas ama ndiyo zile basics za fiqh. Tumefikia kwenye mlango wa pili ambao kwamba ni kitabu tahara chenyewe. Mlango wa pili tunazungumzia utahara wa al-ania, tunazungumzia tahara wa vyombo, wa fihi iddati masail. Hapa tunazungumzia utahara wa vyombo na kinao masala kadhaa hapa ndani. Tuanze kabisa na ania ni nini? Ania, maulama katika hichi kitabu walivyoeleza wanasema hiya al-awiya, ni vyombo ama ni kitu ambacho kwamba allati yuhfadhu fiha almau, kunahifadhiwa maji ndani yake, wa ghairahu, na kisichokuwa maji. Yani ni kitu ambacho kwamba kinatumika kuhifadhia vitu, sawaan kanat min alhadidi au min ghairihi. Hizo ania haziangaliwi imetengenezwa na chuma ama imetengenezwa na kitu kingine. Almuhimu ni kitu ambacho kwamba watu wanakitumilia kuhifadhia maji ama kingineo. Maji na wenzake, kama ni maji, kama ni chakula, kama ni chochote kinatumika kuhifadhia hivi vitu. Na hivi vyombo katika asli ama hukumu yake katika Uislamu, maulama wanasema al-aslu fiha al-ibaha, zenyewe zinafaa kutumika kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye amewaumbia vyote viliomo ndani ya ardhi. Kwanza kabisa asli yake, kisha baadaye ikija kitu ambapo kwamba si tahara itakuja hukumu yake baadaye. Lakini hivi vyombo ambao kwamba tunavitumia asli yake ni tahara ama asli yake ni ibah, vinafaa kutumika. Tuanze na masala ya kwanza katika bab ama katika albabu athani ambapo kwamba ni al-ania. Tuzungumzie masala ya kwanza, nao ni istimal aniyati dhahabi wal fidda wa ghairihima fi tahara, ni kutumia chombo ama vyombo vya dhahabu na fedha na vinginevyo katika tahara. Maulama hapo wanasema yajuzu istimalu jamiu al-awani fi al-akli washurbi wa sa'ir istimal, unaweza kutumia vyombo vyote katika matumizi yote, kama ni kunywa maji, kama ni kula na vinginevyo, unaweza kutumia vyombo vyote. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kwa hivyo yajuzu istimal jami'u al-awani, unaweza kuzitumia. Idha kanat tahira, lakini kwa sharti idha kanat tahira mubaha, ikiwa ni tahara basi inafaa. Walau kanat thamina, hata kama ni ghali. Libaqaiha al-asli wa huwa alibah, kwa vile kwamba imebakia asli yake inafaa kutumika hata kama ni thamani ghali, hata kama kitu chenyewe ni expensive, lakini madamu asli yake ni ibaha unaweza kutumia. Maada ania aldhahab walfidda, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha. Hiyo ni story yake kando. Lakini kando na dhahabu na fedha, chombo kingine ambacho kwamba kimetengenezwa kitu chochote, hata kama ni ghali vipi, wewe unafaa kutumia kwa matumizi yoyote ambayo kwamba unaweza kutumia. Lakini hivi dhahabu na fedha unaweza tumia kwenye matumizi mengine yoyote, ila tu matumizi fulani huwezi kutumia. Fa innahu yuhramu al-aklu washurbu fihima khas, yani huwezi kutumia dhahabu na fedha katika kunywa na kula. Huwezi kula chakula kwenye sahani ya dhahabu na huwezi kunywa maji kwenye glasi ya dhahabu. Yani hukatazwi kutumia dhahabu kwa matumizi mengine. Dhahabu na fedha ni haram kutumia hasa kwenye kula na kunywa. Kisha matumizi mengine pia nayo inakuja baadaye, lakini kwanza kabisa vyombo vyote kutumia vilivyotengenezwa na kitu chochote, madini yoyote, haina shida, isipokuwa dhahabu na fedha, na huwezi kutumia katika matumizi ya kula na kunywa. Kwa matumizi mengine hayakatazwi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, msinywe katika vyombo vilivyotengenezwa na dhahabu wala na fedha. Wala taakulu fi suhafiha, wala musile kwenye sahani zake, wala musile kwenye sahani ambazo kama zimetengenezwa na dhahabu na ama fedha. Fa innaha, kwa sababu hizi dhahabu na fedha, lahum fi dunya, ni vyao wenyewe ama ni za wakafiri hapa duniani, walakum fil akhirah, na nyinyi mtapata huko akhira siku ya kiyama. Hadith katika Bukhari utaipata nambari 500, nambari 5426, na pia katika Sahihi Muslim utaipata 2067. Mtume sallam akisema, la tashrabu fi inai dhahabi, msinywe kwenye vyombo vya dhahabu, wal fidda, na za fedha, wala taakulu fi sahafia, wala musinywe, yani wala musile manake kwenye sahani zake, sahani ambazo kwamba zimetengenezwa na dhahabu ama fedha, kwa sababu hizi dhahabu na fedha lahum fi dunya, ni za makafiri hapa duniani, wala kum fil akhirah, na nyinyi zenu inshallah mtazipata akhira. Kumaanisha ukitaka kutumia dhahabu na fedha basi wewe uwe kafiri, kwa sababu kafiri anaweza kutumia bila shaka. Na pia kauluhu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema katika hadithi nyingine, alladhi yashrabu fi aniyati alfidda inma yajurru jarru fi batnihi nar jahannam, yani mtu akitumia ama akinywa kupitia chombo cha dhahabu ni kama ambao kwamba anaingiza kitu ambacho kwamba kinamvuta ndani ya tumbo yake katika moto wa jahannam. Yani kwa ufupi, yuingiza vitu ambavyo kwamba italeta shida ndani ya tumbo yake siku ya kiyama, atavutwa yani kutolewa ndani ya moto, ni kama anaingiza moto wa jahannam katika tumbo lake. Kumaanisha katika hizi nasa ambazo kwamba tumezisoma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamaanisha ni haramu bila ya ikhtilaf, ni haramu bila kudiscuss al-aklu washurbu duna sair al-istimali, yani ni haramu kunywa na kunywa, lakini haikatazwi kutumia kwa vitu vingine. Fadalla ala jawazi istimaliha fi tahara, unaweza kutumilia kwenye tahara hiyo. Lakini pia kuna katazwa annahyu amma yatanawalu al-ina al-khalis, yani sangine kitu ambacho kwamba hata kama ni tahara, lakini kitu ambacho kwamba kikopiwa na dhahabu ama fedha pia hairuhusiwi, haipendezi, inakatazwa katika Uislamu. Waladhi fihi shay'un min adh-dhahabi wal fidda, nakatazwa. Ama masala athania katika hii hukumu tunazungumzia istimal ania almughadhaba almudabbaba bidhahabi walfidda. Tunazungumzia vile vyombo ambavyo kwamba labda vimelehimiwa, yani vimetiwa kiraka, alikuwa imepasuka vikatiwa kiraka moja katika hizo mbili. Tuangalie hukumu yake. In kanat adhibba min adh-dhahabi, ikiwa ile kiraka ama ile lihamu ambayo kwa imefanyiwa ni dhahabu, hurima istimalu al-ina mutlaqan, ni haramu kutumia kile chombo itlaqan, huwezi kutumia ikiwa kile chombo Kimetumika ama kimetumiliwa dhahabu kufanyia ile marekebisho, hiyo inakatazwa mutlaqan, hairuhusiwi kutumia. Lidukhulihi tahta umumi nas, kwa vile imeingia kwenye ile nas. Ama in kana dhabba min alfidda, ikiwa ile kiraka kimeingia ni katika fedha, kimetengenezwa na fedha, wasiratun, na ni kidogo, fa innahu yajuzu istimalu al-ina, inaruhusiwa kutumia hicho chombo. Kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema kwamba inkasara qidhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilivunjika kile chombo ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikitumilia. Anasema kilipopasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanyaje? Fatakhadha makana sha'b, akafanya ile mahali ambapo kwamba imepasuka silsilatun min alfidda, yani akafunga kwa cheni ya dhahabu, yani mkiraka, yani mpasuko hivi ufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama akafunga funga kutumia silsila ya fedha, akatumia cheni ya fedha kufunga ile sehemu ambayo kwamba ama kuziba ile sehemu ambayo kwamba imepasuka. Kumaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia ya dhahabu ya fedha, lakini ilikuwa ni kitu kidogo, si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziba hiyo sehemu kwa fedha kubwa. Kwa hivyo ikiwa kitu kimefanywa kiraka na dhahabu, katika kulingamana na maulama waliozungumza kwenye kitabu hicho, wanasema hauruhusiwi kukitumia, lakini kama kimefanywa kiraka na fedha na ni kidogo, basi kinaruhusiwa kutumia. Masala ya pili ambayo kwamba tunazungumzia ni masala ya kutumia vyombo vya makafiri, aniyatul kufari, kutumia vyombo vya makafiri. Jirani yako ni kafiri, hukumu ya kutumia vyombo vyake ni nini? Al-aslu fi aniyatul kufari al-hillu. Maulama wanasema kwamba asli kwenye vyombo vya makafiri ni halali kutumia, lakini tu itakuwa si halali wakati ambao kwamba ulimat najasatuha, itakuwa imejulikana wakati ambao kwamba ni najisi hichi chombo. Yani mfano jirani yako si Muislamu, wewe unaishi naye, unaweza kutumia chombo chake, lakini wakati ule utaona kile chombo ambacho kwamba anakupatia wewe ama wewe unataka kukitumia, umemwona akitumia kwa jambo ambalo kwamba si tahara, wewe utabidi usilitumie. Mfano, unamwona kwamba jirani yako si Muislamu na ako na mbwa pale nyumbani, ukampata kwamba chombo ambacho kwamba anatumilia kumnywesha nayo yule mbwa wake ama kumlisha nayo mbwa wake ndio ambao kwamba anakitumia yeye, wewe huwezi kukitumia. Yani maana yake ni kwamba vyombo vyake ni halali, lakini inakuwa si halali ama huwezi kutumia chombo chake wakati ambao kwamba utakuwa umekijua hichi chombo si tahara. Kama tulivyoeleza kwamba ukapata kwamba rafiki yako ama jirani yako si Muislamu, lakini vyombo ambavyo kwamba anavitumilia kufanyia vitu vyake ambavyo kwamba si tahara ndivyo atakwamba kwamba anavitumia yeye, wewe utabidi huwezi kuvitumia, kwa sababu fa innahu la yajuzu istimaliha illa ba'da ghasliha, kwa sababu huwezi kuitumilia mpaka baada ya kukisafisha. Kumaanisha kupatia kile chombo ambacho kwamba ametumilia mbwa, itabidi wewe ukichukue ukisafishe, kisha ndio ukitumilie. Tupate mapumziko mafupi, kisha baada hapa tuendelee na hichi kipindi ama kipengele cha kutumia vyombo vya makafiri.